Mshukuru kwamba mimi sina mamlaka. Mimi ningekuwa na mamlaka, yani watu wanaonyanyasa wake zao nikukamate. Sasa shukuru sina mamlaka yoyote, ila na uwezo wa kukunyosha kupitia neno la Mungu. Nataka nikwambie hicho kichwa na mawazo unayoyawaza, wewe utakuwa jitu la hovyo. Ukimwacha mke wako huyu utakuwa mtu wa hovyo. Mmetoka mbali, amekuvumilia mno. Wakati unamuoa maisha yako yalikuwa magumu sana, lakini mama alikuvumilia. Kuna wakati mlilala njaa, kuna wakati alikosa nguo mpya, kuna wakati aliteseka. Leo mambo yameanza kuwa mazuri, unasema unataka kumwacha. Unajua kuna mambo yanaumiza. Yaani uliteseka na mtu kutoka mwanzo, mumeanza kupata maisha mazuri, anaanza kusema wewe sio type yangu. You are not my type. Hiyo type imeanza lini? Ndio maana nawaambiaga siku zote wanafamilia, msitupe picha zenu za zamani. Usitupe picha zako za zamani, zitakusaidia. Umuonyeshe huyu mwenye kichwa kibovu, umwambie hivi, unakumbuka tulikotokea? Ndio sisi hawa. Ili aone alivyokuwa anafunga suruali mkanda unazunguka na kutana tena. Leo umemtunza mpaka amepata ulemavu wa kujitakia, alafu ndo anaanza kusema eti wewe sio type yake. Sio type yake kweli? Na kuna wababa wengine hata kazi ulio nayo ni nyota ya mke wako. Tunaposema nyota tuna maana bahati anayotembea nayo mtu. Ndio maana tangu ulipomuoa huyo mambo yako yamekunyokea hivi. Alafu uone